Leo ni lengo la tano na leo safisha. Mtakatifu sasa usizimike wala usizimie roho. Sawa na manabii walivyokuwa wanasafiri. Maana nguvu yako wewe mtakatifu ni mwanzo na mwisho, ambayo haipiti njia ya dunia, utapita njia yako wewe na Mungu wako ili muwe washindi. Naanza na kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:6-16. Sikilize mzuri. Ya kwamba Bwana ndio mwalimu amwelimishe. Lakini sisi tumejua tunayo nafsi ya Mungu kwa ajili ya kufundishwa na yeye. Jamani, hamjaelewa? Nani anayejua elimu ya Mungu amwelimishe? Mwenye nafsi ya Mungu. Anasema sisi ndio tumeshakuwa na nafsi ya Mungu, tunayoelimishwa mambo ya roho, tunayajua, tunayatumia yale yaliyo ya roho na tunapata nini? Sema haki. Jiwe parapanda kama unaelewa kitu tunafundisha. Kwa mara ya kwanza inakuja elimu ambayo iko kinyume na dunia, inafundishwa kwa roho na kuleta faida na kupata shuhuda za Mungu zenye mafanikio na kuleta njia ambayo inatulinda na kutupigania na kutokuharibiwa na giza la aina. Na wale walioharibika wanapata kuishi mema kwa kuhamishwa kwa roho ya matengenezo, roho ya kujenga, roho ya kupatanisha na kurejeshwa kwenye mema, na mabaya yanafutika, unaanza kuishi amani. Waliokuwa wametupiwa hewa za kukataliwa, kutokukubalika, hewa za kuonekana si kitu, hewa za kukosa kibali, hewa za kuwa wewe ni kitu kibaya na ni kitu cha uharibifu, hewa za mauti, uangamie. Hapa sasa hivi umesharejeshwa kwenye nchi ya Mungu Baba, kwenye utawala wao ambaye anasafiri na kutengeneza na kuleta mafanikio na mabadiliko mema. Mateso yako yote uliyokuwa unayajua hautayasikia kwenye hii kanisa, sio kanisa kweli. Waliokuwa wanakutesa tesa, ukiteseka, ukifika kwenye ile lango, umeachana na mateso. Naingia mahali pazuri, naingia kwa Mungu wa kweli, naingia kwa mtetezi wangu, naingia kwa mtakapopigania, naingia kwa mpaka wa Mungu, naingia kwa mpaka kusema, naingia kwa ambapo itawekwa, mahali ambapo sitatasema, naingia ambapo utalipa kodi, kwenye kodi utalicheka, naingia ambapo sitaaibika. Shika neno. Huyo ni 12 Tebeti. Hii ni melo ya Tebeti. Nenda kwa kaka yangu anilipie hapa, maana ni makao yangu miezi 10. Hauelewi kitu nafundisha wewe. Shika neno. Mimi sina fedha za Kulipa na mimi sitatoka mwenye hii mlima na uzishaka famasi. Tebeti ndio nitoshee huyo mtu pale pale.